Ndio ina haya hapa. Kwa hiyo kwa mashabiki tuna room nyingine tuka
Tuambie takwimu za mauzo.
Mauzo, unajua sisi kwenye pre-order tumeuza 70%. Unajua maana ya pre-order? Yaani ni mtu anatuma hela yake hajaona mzigo. Tafsiri ya 70%, kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Yaani wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wanajua Yanga hawajawahi kufeli kwenye mitoko yao. Kwa hiyo wanalipia mapema. 70% tulikuwa tumeshauza. Leo hapa makao makuu kutoka saa 5 tuliozindua mpaka hii saa 8 karibia 75% ya mzigo wa leo wote na wenyewe umeshanunuliwa. Watu wamekuja wamependeza, wanataka mitoko hapa. Umeelewa? Sasa imagine leo ni Jumapili, watu wengi hawako mjini kwenye heka heka. Kwa hiyo kesho tutaongeza mzigo mwingine mwingi hapa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kesho ukiamka njoo amkia hapa. Kija Kariakoo, kija Buguruni, we shughuli zako, njoo makao makuu hapa uchukue mtoko wako. Mapema zitakwisha. Mikoani kwa sababu tumeshauza kwa pre-order, tunaamini zitafika kwa kasi, na wale viongozi wa matawi ambao walinunua kwa pre-order saa hizi kwenye mkoa wowote tayari mwananchi kapata jezi yake. Nimemaliza eh? Sasa basi.
Nina swali moja, swali moja.
Sasa
Kuna hao wanasema kwamba hizi jezi za msimu huu na zile za msimu uliopita zina kama zina mfanano kidogo, naomba
Hilo wenge hilo. Hilo wenge hilo. Nimeona hilo wenge, unajua kitu kikiwa kizuri, alafu ukishakuwa na roho mbaya kama unapata mawenge hivi, kama unapata uzwazwama hivi, unajua unapagawa kidogo hivi. Mwaka jana walisema Yanga tumetoa vitenge. Si ndio? Yanga ametoa vitenge. Haya, mwaka huu zinafananaje na mwaka jana? Kama sio wenge hilo. Yaani unajua mtu anabwabwaja cha kukosoa akioni, kila akiangalia. Na sisi tukaona hawa kwa sababu watakuwa bize kutafuta jezi zetu, makosa yako wapi? Tumwapa mshindo huu. Haya, kosoeni. Chambueni, nyie si mabingwa kuchambua, chambueni hii sasa.
Mwaka jana hapa ilikuwa ina 5, safari ina.
Tunasemaje? Wao si mabingwa kuchambua jezi za Yanga zikitoka, sijui kuna vitenge kuna nini. Haya, chambueni chuma hiki. Chambueni. Wekeni discussion, chambueni walisepa.
Tuchambue hii hapo.
Tafutaneni haya. Angalieni sura zenu. Maka mwaka jana ilikuwa hiyo vitenge, mara sio rangi zile sio za Yanga. Haya, chuma iko wanangu. Jazeni sasa kwenye peji mchambue hii. Vipi? Imekuwaje hapa? Nani huyu? Kiatu cha nani hichi? Huna uchambuzi mfanye, buti la nani hili? Maana hili jeje hili. La nani hili? Hivi bwana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri mmeona standard ya uzinduzi wa mitoko ya kimataifa duniani kote, fuatilieni. Iwe ni Real Madrid, iwe ni Barcelona, iwe ni Liverpool, iwe ni Arsenal, iwe ni Manchester. Mungu ijalie Manchester leo.
Hapo ndo shida sasa ilipo.
Manchester inanitia unyonge. Yaani unajue kama kuna kitu wana Yanga tunapata shida ni mwana Yanga ambaye pia amechanganya na Manchester. Inawezekana mchana unafurahi kama hivi, ukifika saa 12:30 leo unalala usingizi mgumu. Mungu atujalie. Mechi ya kwanza tumepambana, tumefungwa goli lisiloeleweka. Leo Mungu atujalie. Sasa standard zote ukiziangalia, timu zote kubwa duniani, jezi sio kibao kata. Jezi sio shughuli ya kibao kata. Waandishi, tusaidieni kuwaambia watu ukweli. Jezi sio shughuli za kibao kata. Jezi hazikodii matarumbeta, ndugu zanguni. Jezi hazina madela, wewe hamna. Huu ni mtoko, ukiutoa watu waone details, wametulia. Mtu apige tathmini, hiki ni kitu gani, hiki ni nini. Ukiona matarumbeta, vibao kata, mara sijui wasanii njooni muimbe, mara sijui itakuwa maana mimi taarifa nimeipata yote, niwaambie ukweli. Sisi Yanga tuna intelijensia ya juu mno. Nimeziona jezi zao number 1. That's very true, siwadanganye. Nimeziona jezi zao. Naogopa kusema kwamba inaweza kutumia kama dekio. Naogopa kusema kwa sababu kuna madekio mengine ni mazuri zaidi. Kwa hiyo naogopa kuyadogosha madekio kwenye nyumba za watu. Nyinyi wenyewe mtajionea hiyo timu siku ikizindua jezi zake. Nimeona. Lakini la pili, nimeona orodha ya walimbwende waliochukuliwa wapite jukwaani hivi hivi, ndugu zanguni, hivi hivi, sijui mnaelewa nyie? Yaani wametafutwa walimbwende kama 80 Ambao watajukwaani, yani kama na jukwaa la urembo hivi. Lisipotokea hilo, chukueni bakora mje mnichape hapa. Labda wafute leo. Kuna orodha walimbwende kama 80 hivi watapita pale mbele hivi. Wewe pale. Baada ya hapo kumewekwa orodha ya wasanii kuja kuimba. Haya, tuulizaneni. Hicho ni kitchen party au ni uzinduzi wa jezi?